Wakaruka vitu ambavyo visivyostahili. Tunapomoa hizo maroho za ukanga, tunavunja hayo matawa, tunavunja hayo damu, tunavunja hayo maagano katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja hayo maagano, tunavunja ushirikina, tunavunja maagano katika jina la Yesu Kristo. Wanapotoka Bwana, wakanyaka lango la shule, wakaona breakthrough, wakaona breakthrough, wakaona breakthrough. Watakutukuza wewe katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umeinuliwa. Andaa walimu wana moyo wa kufundisha, andaa walimu wana moyo wa upendo. Wanapoona watoto hawa wakaona kama rafiki, wanapoona watoto hawa wakaona kama wao, wakawafundisha Bwana kutoka ndani ya moyo, wakawafundisha Yehova kutoka ndani ya moyo, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe juu ya miili yao, magonjwa yatembee mbali, laana zipite mbali, laana za ukoo zipite mbali, laana za majina yapite mbali, laana zipite mbali, walionenewa mabaya yapite mbali, waliofikiriwa mabaya yapite mbali, walifikiria kushindwa wakafaulu, walifikiria kulala wakaamke, walifikiria kulala nyumbani wakaenda shule. Tunavunja haya maagano, tunavunja haya maagano katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana, maana unaweza. Asante kwa familia hii mpya, asante kwa generation hii Bwana. Hawa ndio tutakabidhi madhabahu haya wakati miaka yetu imeenda. Mungu kawatetee, ukawapiganie vile ulivyomtumia mtumishi wako Yeremia, ukasema ulimuona tangu tumboni. Hapa katikati kuna watumishi, hapa katikati kuna waimbaji, hapa katikati kuna wahubiri, hapa katikati kuna manabii. Bwana ukakusa vipawa vyao, Yesu kakusa vipawa vyao, Yesu kakusa vipawa vyao, Yesu kakusa vipawa vyao. Haijalishi wamezaliwa wapi, haijalishi wanakaa wapi, haijalishi wamezaliwa kwa familia gani, Yesu akusa vipawa vyao, Yesu kakusa vipawa vyao katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine ambao walitangulia hata kusafiri kwenda manyumbani ili wakaenda shule. Tunanena kwa ajili ya hao pia. Mungu ukawarehemu, ukawakumbuke, ukawazingira na damu yako takatifu, ukawavukisha kwa usalama, ukawapa elimu, wakashike kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanaenda mashule za bweni, Mungu tunaomba roho yako ikawafunike Bwana, upendo wako ukawafunike Yehova. Wajitenge na mambo ya dunia, wajitenge na mambo ya LGBTQ, wajitenge Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tutasema ni asante maana umewalinda, tutasema ni asante maana umewaokoa, tutasema ni asante maana umewakusa. Tutapoonekana tena wakati mwingine wakirudi manyumbani kutoka mashule za kuishi Yehova, tutasema ni asante maana Mungu umetuunganisha, tutasema ni asante maana umewatetea, tutasema ni asante maana umewapigania katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Yesu, maana haufananishi na mwingine. Wale ambao wanaenda macollege, tunaomba tu neema ya Bwana ikatoshe juu yao. Kuna watoto ambao wanaenda ma Bible school, wako ma college, Roho wa Bwana akatoshe juu yenu, maana Mungu anawahitaji leo, kesho na hata milele. Bwana anawahitaji. Achilie mlango wa kifedha, achilie mlango wa kifedha. Mungu akatende maajabu. Mtakapofika kule Bwana, mkaonekana kwa watu wanaostahili, watu wanaopendeza, watu wa huduma, watu wamwishie Bwana, watu wamjuae Yesu. Tunakupenda Bwana, maana umeinuliwa. Na kwa jina kuu la Yehova tunaomba na hata kuamini. Amen.